Watu wa rohoni wana lugha za rohoni.
People of the Spirit, they have language, spiritual language.
Ili uweze kuzielewa lazima uwe mtu wa rohoni.
For you to understand, you must be spiritual.
Roho Mtakatifu huwaunganisha watu wa rohoni,
Holy Spirit, it connects spiritual people.
huwaunganisha kwenye vitu viwili.
It connects them in two things.
Jambo la kwanza, anawaunganisha katika ushirika.
The first, it connects them in fellowship.
Kanisa linakuwa na ushirika, linakuwa na upendo, linakuwa na kujaliana, linakuwa na kuheshimiana, linakuwa na kuchukuliana, kwa sababu Roho Mtakatifu anawaunganisha.
The church having fellowship is having love, is having caring, is having respect. It has also others because the Holy Spirit, it connects them.
Sio hivyo tu, Roho Mtakatifu si tu anawaunganisha kwenye ushirika, Roho Mtakatifu anawaunganisha kwenye lugha za rohoni.
Not only that, Holy Spirit not only connect them in fellowship, Holy Spirit connects them in spiritual language.
So watu wa rohoni wanaongea, unaweza usiwaelewe.
So the spiritual people talk, you cannot understand.
Walipojazwa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, maandiko yanasema mataifa wakaanza kuwashangaa, hawa watu wanaongea nini?
When they feel the Holy Spirit for the first time, the Bible says nations were surprised. What are they talking about?
Wengine wakaanza kuwacheka, wakasema hawa bila shaka wamelewa, wamelewa na mvinyo hawa, wala hawajui kitu wanasema.
People start laughing at them, saying, these guys, maybe they are drunk. They are drunk with wine. They don't know what they're talking about.
Lakini hawakujua wale waliokuwa rohoni walikuwa hawashangaani.
But they did not know those in the Spirit, they did not surprise.
Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ameziunganisha lugha zao.
Why? Because Holy Spirit has connected language.
Nami nadhani nikwambie hili ni anga la saba, na Roho Mtakatifu akusaidie kunielewa katika jina la Yesu aliye hai.
I want to tell you, seventh heaven. Amen. Amen. Katika ulimwengu wa kiroho.
Mimi na mtafsiri wangu hapa, we are spiritually connected.
Me and my interpreter here. Tumeunganishwa kiroho.
How we are connected?
Namna gani?
Through Holy Spirit.
Ni kwa kupitia Roho Mtakatifu.
Ndio maana utashangaa naongea na mimi naongea, tunasikia raha.
That's why I speak and I speak and we feel happy.
Yeye anasikia amani na mimi nasikia amani.
We speak peace and I feel peace.
Ikiwa mimi nasikia amani, yeye asikie amani, kuna shida mahali.
If I feel peace, I don't feel peace. The problem somewhere.
Na mimi nataka nikwambie siku ya leo, Roho Mtakatifu atatuunganisha mimi na wewe na malaika walioko hapa, na miujiza itatokea.
I want to tell you today, Holy Spirit connect us, I and you, and the angels here, and all they happen, miracles happen in health, in children, everywhere.
Miujiza itatokea kwenye afya, itatokea kwenye uzao, itatokea kila mahali, itatokea. Ruka juu, sema amina inayoeleweka katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.